Ajali imetokea hapa da, watu wengi sana tumewapoteza hapa ise, kwa kweli yani ni huzuni tulionayo, kwa sababu mwisho wa siku ndo kama hivyo mnavyoshuhudia, gari zimeharibika, watu wengine wamepelekwa mahospitali, lakini chanzo cha ajali gari ilikuwa imefeli breki pindi inashuka. Dereva hata hivyo kajitahidi sana kukwepa kwepa baadhi ya magari na bajaji, watu wa miguu, mwisho wa siku ikamshinda, ndo hivyo akawa amegonga kosta ilikuwa imepaki hapo, imetoka Tunduma stendi. Kwa ile kosta sasa ni watu wengi sana kwenye kosta mle wamekufa, wamepona watu watatu tu ndo tuliwaokoa pale, ni majeruhi yani. Sema ndo hivyo kama hivyo mnavyoshuhudia hapa, ni huzuni iliyopo kwa kweli. Hatuna cha kuongea sana, lakini ni huzuni kubwa iliyopo maeneo haya.
Gari naangalia huko juu naona gari imefeli, imetoka kwa spidi. Ile kuja kwa maki Costa imeshusha hapa abiria ingie barabarani, ndo hiyo gari ikaja ikaigonga hiyo gari. Kwa katika kuigonga ile tukimbilie kule tunakuta watu wameshakufa, kuanza kuokoa watoto pale na watu wengine. Nadhani kuna hiyo gari wametoka kama watu wanne ambao wazima, wengine wote ni wamekufa. Kwa hiyo ndio ilikuwa namna hiyo. Majeruhi ni kama wanne, wengine wengi wamekufa tuseme. Dereva wa hiyo lori amefariki, Costa amefariki, bodaboda moja na hiyo guta. Wote wamefariki.
Kimsingi ajali zinatokea mara nyingi sana hapa kwa sababu sisi huwa tunaamini kwa sababu ya mteremko mkali. Hilo ndio sababu mojawapo, kwamba mteremko mkali unasababisha sana ajali zitokee sana kwenye eneo letu. Hata huyu bwana amejitahidi sana kulicontrol gari, lakini mwisho wa siku hapa panakuwa na jamu kwa sababu hizi bumps zilizopo hapa. Kwa anapofika hapa magari mengi yanakuwa yamerundikana eneo hili. Na ndio maana mara nyingi sana magari yakipata ajali huko juu yanakuja yakifeli breki huko juu yanakuja kuishia hapa kwa sababu ya hii mikeka ambayo imetandikwa hapa, yani matuta. Hicho ndio sababu mojawapo. Watu tulikuwepo, tumeokoa watu wengi, tumepeleka hospitali ya kanda kwa maana rufaa. Watu wengi wameumia sana, wengine wamekufa. Sasa mimi sio msemaji wa jeshi la polisi, watasema wao, lakini tumeona, tumeshuhudia watu wamekufa wengi.
Inapotokea ajali kubwa kama hizi, basi sisi jeshi la zimamoto na uokoaji huwa tunafika. Nadhani kama mlikuwepo, mliona jitihada ambazo tulikuwa tunafanya kukata hiyo costa ambayo ipo kushoto kwangu hapo na kutoa wale wahanga. Kwa hiyo tulifika, ni kweli tulikuta wahanga ni wengi, na mimi nilipigiwa simu kwamba afande, huku hali ni mbaya, tunaomba uwasiliane na wenzetu wa hospitali kwa maana tupate msaada wa ambulance. Sababu nature ya tukio ni kubwa kama ambavyo mnavyoona. Haraka haraka watu ambao wametoka wakiwa hai ni takribani watano kwa haraka haraka, lakini pia hata pia ambao wamepoteza uhai ni takribani hawapungui 7 kwa hesabu haraka haraka ambaye mimi nimeiona, kwa sababu na mimi pia nilikuwepo na tukio.
Gari lenye usajili namba T 979 CVV pamoja na tera lake namba T 758 BFU aina ya Scania iliyokuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma liliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye huo mteremko, likagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Costa ambayo ina usajili wa namba T 167 DLF. Hii ilikuwa ni Costa inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Costa ndiko kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokwisha pata taarifa zake ni 13. Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambalo limesababisha ajali hiyo, ambalo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumekwisha mpata na tunaendelea kufuatilia hao madereva pikipiki, guta pamoja na bajaji kujua hali zao, na kama ni miongoni mwa wale majeruhi pia tutaweza kutoa taarifa kamili katika ufuatiliaji ambao tunaendelea kufanya huko hospitalini.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.